Wa ala alihi wa sahbihi ila ayyamillah. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah. Kama tulivyosema katika hutuba yetu ya mwanzo, tumetaja leo katika upande wa ilmu al-faraid, na kama tulivyosema katika wiki iliyopita, inakuwa leo ni ugeni sana. Mtu mmoja ataona ajabu kabisa leo katika membari kwenda kutaja mirathi vipi? Wewe ukiona ajabu hilo, si Muislamu uliokuwa sahihi. Haujui nini maana ya hutuba na haujui nini maana ya Uislamu na sheria, haujui. Hapa ndio ndipo mahala pa kufundisha watu dini yao. Kwa nini? Zama tulizokuwa nazo ni zama ambazo katika miongoni mwa watu tunaongoza kutokukaa madarasani kusikiliza sheria zetu ni sisi. Ukiweka darasa hapa hakuna anayesikiliza, lakini angalau siku ya Ijumaa kama hii leo unapowapata watu unawaeleza sheria zao za dini, atasahau moja, lakini nyingine ataichukua. Tumetaja sababu za mirathi ni tatu, tutamalizia kutaja vizuizi vitatu kwa sababu ni vidogo. Tumalize kabisa tuweze kuingia katika sehemu za msingi. Ulipovijua sababu za mirathi ni tatu, ambao ni nasabu, ndoa na walaa. Nasabu, ndoa na utawala. Sababu tatu hizo zinasemeka hata kwa Kiswahili, ndugu zangu. Ni nasabu, maanake uzawa, na ule utawala na ndoa. Sababu tatu hizo. Chukua vizuizi vitatu pia. Ukiwa nazo moja ya sababu tatu narithi, ukiwa na vizuizi vitatu pia haurithi. Akifariki jamaa yako ameacha mirathi, usikimbilie kugombania mali kwanza. Angalia sababu unazo, sababu unazo tayari. Je, hauna vizuizi? Unavyo vizuizi. Mawani'ul irthi thalatha, vizuizi vya mirathi ni vitatu, vichukue pia. Cha kwanza, arriku, utumwa. Arriku, utumwa. Mtumwa miongo amekosa sifa zote mbili. Ukiwahi kuwa wewe umeonja utumwa wakati uko katika hali ya utumwa, pale wewe haurithi na wala haurithiwi. Haurithi kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ni mali. Mali hairithi mali mwenzie. Kwa nini haurithiwi? Kwanza haurithi kwa sababu utakachokirithi kitakwenda kuwa ni mali ya bwana wako, hakikunufaishi wewe. Na wewe haurithiwi kwa sababu wewe mwenyewe ni mali, unahitaji urithiwe na wewe. Mtumwa akiwa amefariki, mtumwa kama itakuwa kamilikiwa na bwana wake, bwana wake akawa amefariki, kisheria yule mtumwa ni sehemu ya mali. Familia aliyoiacha bwana wa mtumwa watamrithi. Kama akiwa mwanamke mtumwa wenyewe, watoto wa maiti watamrithi huyu kama yote aliyokuwa anamfanyia baba yake huyu mtumwa, na wao watamfanyia. Na ndio maana ukisoma hadithi ndefu ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametaja min ashrati saa, alisema antalida al-amatu rabbataha, ni mwanamke kijakazi kuzaa rabbataha, bwana wake mtumwa kamzaa mtoto ambaye ni sayyida, ambaye kisheria yule anapofariki yule bwana wake, huyu mtoto aliyomzaa yule mtumwa anatakiwa amrithi mama yake. Mama yake manake ni kiti cha baba yake. Mama yake alikuwa anakaliwa na baba yake. Sheria ya Uislamu ikasema kwamba anapofariki huyu baba yake, ili asimrithi mama yake akakala kiti cha baba yake, sheria inatakiwa pale pale takifariki baba, yule mama aliyomilikiwa na baba huyu mwenye mtoto huyu, mama anatakiwa ajiachie huru, ili huyu mtoto asije akakalia kiti cha baba yake. Huko nimekwenda mbali na sikukusudia huko. Sheria ya mirathi, anayezuiwa kwanza kurithi, ambaye harithi ni ariku, utumwa. Utumwa unamzuia mtu kutokurithi. Akifariki baba yako hali ya kuwa wewe ni mtumwa, hauwezi kumrithi. Kadhalika mtumwa mwenyewe akifa, baba wa mtumwa huyu au familia ya mtumwa huyu hawezi kurithi. Kizuizi cha pili, alqatlu, kuua. Alqatlu, kuua. Mtu anayeua kisheria haruhusiwi kurithi, lakini yeye anaruhusiwa kurithiwa.
Mtu aliyoua, mathalan wewe umemuua baba yako, sheria inasema la yarithu alqatilu min almaqtuli shay'an sawaun qatalahu abdan au khata bihaqqin au bighairi haqqin au shahida alayhi bima yujibu qatluhu. Ukimuua babako, aidha mtu ambaye uliipata sababu ya kumrithi kisheria, yule wewe haumrithi. Sasa pale hapazingatii.